Kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kujalia kukutana hapa siku ya leo, na hususan katika siku maalum kabisa ya uhuru wetu wa Tanzania kwa maana ya Tanganyika, miaka 63. Kuzungumzia miaka 63 ni umri wa mstaafu, si ndio? Kwa hiyo maana yake watumishi wote tulioko hapa wengi wetu ni chini ya miaka, tuko chini ya umri wa uhuru wetu. Nafikiri ndivyo, isipokuwa wastaafu tu ambao wengine ndio wanalingana na huo uhuru na zaidi ya hapo. Niwapongeze sana, nimewaona wazee wetu ambao kwa kweli ukisema swala la uhuru wanaujua vizuri zaidi, kwa sababu aidha wameuishi kabla au wakiwa wanakuwa ndio wakati ambao wanaona matunda yale ya uhuru mwanzoni mwanzoni. Hongereni sana, mmejitokeza kwa wingi na mmekuja kutuunga mkono. Na mimi nisingependa kuchukua muda mwingi sana, lakini kubwa niseme kwamba tumefikia hatua hii kwa sababu ya amani tulionayo katika nchi yetu, kwa sababu ya umoja tulionao katika nchi yetu, kwa sababu ya mshikamano tulionao katika nchi yetu. Na hii yote ni kwa sababu imetokana na waasisi wetu ambao wametuachia misingi iliyosababisha tuweze kuvumiliana, tuendelee kupendana na kudumisha umoja na mshikamano. Niwaombe ndugu zangu, tuendelee sana kuenzi yale ambayo tumeachiwa na waasisi wa nchi hii. Ni nguzo kubwa sana, na hata siku moja isije katokea kwa namna yote ile ikafikia wakati tukashawishiwa na tukaamua kuacha misingi tuliyowekewa. Misingi hii inatupa sisi kuendelea kujiona kama tulivyo, kuwa na uhuru kama tulio nao na kuwa na mshikamano. Wenzetu wana uhuru wa nchi, lakini hawana uhuru wa maisha yao na namna ya kuishi. Na ziko nchi nyingi tu hawana amani katika mioyo yao, na hata utumishi wao na namna wanavyoishi hawaishi kama watu ambao wana uhuru. Ni kwa sababu gani? Misingi hii ambayo tunao sisi wao hawana. Mwisho nimalizie kusema kwamba tuendelee kuchapa kazi. Tusipochapa kazi tutakuwa watumwa, na ili kuchapa kazi maana yake sasa tutajenga nchi inakuwa imara ya kuweza kujitegemea, nchi ambayo itaweza kuzalisha na kujisimamia sisi wenyewe. Utamaduni huu tuendeleze wa kuchapa kazi katika kila sekta, watumishi, wafanyabiashara, wakulima, kila mmoja kwa nafasi yake hakikisha kwamba njia nzuri ya kuenzi uhuru wetu ni kuchapa kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Niwatakie kila la heri, ufanisi mwema na mafanikio katika shughuli zenu.
Kazi iendelee.
Asanteni sana.